Haya, kwa wewe ambaye ushamshtua na mwenzako kwamba Minibuzz imeanza, ni kweli dakika ni 30 tu. Kuna mambo mengi hapa tunaenda kujadili, lakini leo tulilokuwa nalo ni kwamba swala zima la madawa ya kulevya, ushirikiano wa kimataifa katika kupinga vita madawa ya kulevya.
Ndio. Madawa
Jamani, ni janga ambalo tunalifahamu, sio la kusimuliwa. Yaani wewe mwenyewe tu ukiulizwa hapo unaweza ukatiririka mifano kibao ya watu ambao tayari wamekwisha athirika na madawa ya kulevya.
Subiri dakika kama 5 hivi, subiri kama dakika 5 hivi, niko sehemu, niko kwenye semina kidogo.
Tayari tunafahamu kuna watu tunahisi hawa wanauza madawa ya kulevya, lakini hatuna nguvu za kuwafikia. Saa nyingine tunahisi ama tunaona kwa nini wanaachwa, lakini tunakumbuka kwamba viongozi wetu, serikali pia imekuwa ikijitahidi, ikipigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunamaliza.
Madawa ya kulevya isikuwe kabisa.
Na mbaya zaidi ni kwamba zamani kuna njia yani njia zimejulikana, lakini kuna njia mpya ambao wale wanajua kabisa hii sasa hivi tukiitumia tunakwepa wale wasimamizi majini, yani vyombo vya majini.
Naitwa Masaitani. We.
Hapana, vyombo vya majini ndivyo ambavyo vinatumika. Lakini tujiulize jamani, Tanzania kama Tanzania, sisi wenyewe tunaweza tukapigana wenyewe bila kushirikiana na nchi zingine kutokomeza janga la madawa ya kulevya?
Ili swala linawezekana. Linawezekana kivipi?
Sisi wenyewe.
Sisi wenyewe linawezekana kivipi? Cha kwanza, uhamasishaji. Pili, kwa sababu tuna watoto, ingekuwa tubuni mbinu na njia ipate kuwa kama somo, ipelekwe shuleni, sawa, ifundishwe, yani wanafunzi watoto kuanzia chekechea wapate elimu halisi kuhusu dawa za kulevya. Kwa hivyo anapokuwa anakuwa akijua kwamba athari za dawa ya kulevya ni hivi na hivi na hivi.
Kusema kwamba hili tatizo tunaweza tukalishughulikia wenyewe lingewezekana labda kwa upande huu, kama unguta Tanzania wenyewe ndo tunaotengeneza haya madawa, au unguta Tanzania Watanzania pekee ndo watumiaji wa haya madawa, tungeweza tukapambana nalo wenyewe. Lakini sisi sio watumiaji pekee na wala sio watengenezaji pekee wa haya madawa. Kwa hiyo kusema kwamba sisi wenyewe tunaweza tukapambana nao kwa namna moja ama nyingine ni ngumu sana. Lakini kwa kushirikiana na mataifa mengine, kama alivyosema, kama elimu sio tutoe tu wenyewe kuhusu watu wetu na wao pia, lakini kwa pamoja kama tunaweza tukashirikiana, kila mmoja katika eneo lake husika, kupambana na madawa ya kulevya, utengenezaji wake na matumizi, basi mi nafikiri hili tatizo la madawa ya kulevya linaweza likatokomezwa.
Sawa. Sasa hivi juzi juzi jeshi la maji la Uingereza lilikuja Tanzania kwa shughuli hizo hizo katika swala zima la kupiga vita masuala ya madawa ya kulevya. Wamefanya nini? Wameongea nini? Wameshauri nini? Tunakwenda kuangalia katika Zamadani.
We've spent the last couple of months working with combined maritime forces, which is a 32-nation coalition of partner nations who seek to promote maritime security in the Western Indian Ocean, Arabian Gulf and Red Sea.
Tumetumia miezi michache iliyopita kufanya kazi na muunganiko wa majeshi ya bahari ambayo ni muunganiko wa nchi 32 zinazofanya juhudi kuleta usalama magharibi mwa bahari ya Hindi, Pengo, Ghuba la Arabia na Bahari Nyeusi, na hivyo inalenga kwenye nguzo tatu za shughuli ambazo ni kupigana dhidi ya ugaidi, uharamia na magendo.
And that tends to focus on three pillars of activity, which is counter-terrorism, counter-piracy, and also counter-smuggling. So we, for example, have spent the last couple of weeks in east of Tanzania, in the waters between here and Mozambique, actively seeking out narcotic smugglers.
Hivyo kwa wiki kadhaa tumekuwa mashariki mwa Tanzania na Mozambiki tumekitafuta wasafirishaji wa madawa ya kulevya kimagendo.
Training's been going on for 2 days as well.
Jeshi la Tanzania limekuwa hapa kwa muda wa wiki 2 likifanya kazi ngumu sana na jeshi letu la majini kwa siku nzima.
Those guys have been here all day working with the marine team. These guys I can definitely say are getting a lot of training benefits, and we've really enjoyed being in Tanzania and friendly.
Naweza sema wamepata mafunzo na faida kubwa sana katika mafunzo haya.
Well, presently we have a Tanzanian maritime.
Kwa sasa tuko hapa majini na jeshi la Tanzania.
Doing joint training with them, practicing our various procedures.
Tumekuwa tukifanya mafunzo pamoja, kujifunza utaratibu na jinsi ya kukagua meli, ili pindi ambapo meli itahisiwa kuwa na uhalifu, basi sisi na jeshi la Tanzania tunaweza kuboresha utaratibu wetu jinsi ya kukagua meli na kufanya ukaguzi wenye mafanikio.
We do get a suspect vessel, we ourselves or the Tanzanian intelligence better refine our procedures
Well, hopefully we keep on meeting up and both the green side, our marine side and their side will keep getting better and better, and we'll be able to
Natumaini tutaendelea kuwa na ushirikiano mzuri na jeshi la Tanzania, kwa pamoja kuboresha zaidi na zaidi katika kazi hii ya kukagua, hatimaye kuboreka haswa.
just evolve what we're doing now. And
Well, any help we can do, keep
Njia yoyote tunayoweza kuifanya ili kuiweka bahari kuwa sehemu salama, kuzuia magendo, madawa ya kulevya pamoja na uharamia. Msaada wowote tunaweza kuutoa kwa nchi yoyote au kwa sisi wenyewe.
Well, I hope very much so. I mean, there's a long-standing friendship between the two nations.
Kuna mahusiano ya muda mrefu ya hizi nchi mbili.
We are partners in a prosperity agenda.
Tuko pamoja katika ajenda ya mafanikio.
The UK invests very heavily in Tanzania, and so at every opportunity we can, we like to send ships here to promote that friendship.
Uingereza imewekeza Tanzania. Hivyo kwa nafasi yoyote tunayoipata tunapenda kutoa meli zetu katika kusaidia ili kujenga uhusiano wa nchi mbili.
Tuna mahusiano mazuri mpaka sasa, na jinsi tunavyozidi kuyafanya haya mambo ndivyo tunavyozidi kuwa vyema zaidi, na tutazidi kuwa na mawasiliano mazuri na tutaendelea kuwa hivi hivi.
Ushirikiano ni mzuri Siku zote unavyokuwa na watu wengi ndivyo unavyokuwa imara na kundi kubwa.
The more we do this, the better it will get. The more communication we'll have, and hopefully just to keep it going like this.
Jinsi muungano unavyokuwa na nguvu ndivyo mnakuwa na nguvu kubwa ya kupambana na mambo haya.
The more training they can get, the better. That's the same for our guys.
Mafunzo zaidi wanayopata ni vyema kwa jeshi lao na jeshi letu pia.
Training never ends. Our guys also need more training. We still go on training courses when we get back.
Mafunzo hayana mwisho.
I'm sure they'll leave here with enough training to carry out their jobs, enough training to carry out their jobs.
Pia jeshi letu tutaendelea na mafunzo pindi tutakaporudi nyumbani. Naamini wataondoka na mafunzo ya kutosha kuwawezesha kufanya kazi zao, na mafunzo haya ni faida kwao.
But any more training they can get is a benefit.
Minibuzz, toa hoja. Haya, tumeona kwamba jeshi la maji la Uingereza limekuja kutoa msaada, wamekuja kuwafundisha wanajeshi wetu, lakini lengo ni kupambana. Wamesema ikiwa itatokea kuna meli inasadikika ina vitu vya ujangili ama niseme vitu vya biashara haramu,
Vya
Ama ya
watasaidiana na jeshi la maji la Tanzania kwenda kuikabili na kufanya kuinini. Lakini sasa baada ya hayo yote sisi tunaonaje? Tunaona nini kwamba tunaweza tukafanikiwa ama tunategemea nini kutoka kwenye hilo?
Kwanza kabisa katika ulimwengu huu au dunia hii, hawa watu wanaosababisha kutaka kusaidia vitu kama hivi hawajui wapi kitovu cha madawa ya kulevya. Kwa mfano, wao wanakuja huku kuambia sisi, pengine kama Hong Kong au wapi, mfano watu wanakamatwa kule, yule anayekamatwa kwa nini asiwachukue kama usalama hivi moja kwa moja mpaka pale anaponunulia zile bidhaa kabla hajazileta huku. Unakuta mtu anamfunga kule, unaona yule ambaye kichwa wale madawa hajulikani ni nani, zinatokaga wapi zile.
Nafikiri kwa sisi Tanzania wenyewe tungeweza kuweza sisi wenyewe kama tu tungekubali ile hali. Tungekubalije yani? Yale tunayoyapata kwa madawa ya kulevya watoto wetu, tunaona wanamuziki wanavyopoteza zile ndoto zao hazitimii, wanaishia kwenye madawa ya kulevya. Watoto wetu wanaoishia kwenye madawa ya kulevya, wengine hata wafiki mahali kumaliza shule. Hii ingekuwa sisi tunajisikia kwamba ni uchungu kiasi gani, kwa sababu yale madawa ya kulevya ni athari kubwa. Tungekuwa tunajisikia kwamba hii imetokea na hii ni mbaya kwa nchi, kwa hali nzima ya nchi. Nafikiri kuanzia wakubwa na sisi wazazi na watu hata jamii yote wangesema sasa tunasimama kwa pamoja kutokomeza hii. Lakini tukirudi swala lingine, naona kwamba ni njaa, yani kutaka kupata ile hela haraka. Hakuna mtu anasema kwamba madawa ya kulevya yana hela, kwa hiyo acha nimharibu huyu au acha niharibu taifa kwa ajili mimi nipate pesa. Kwa hiyo serikali ingesimama, na si serikali peke yake pia nafikiri na jamii nzima, kwamba lazima tutokomeze madawa ya kulevya.
Tukishirikiana pamoja na majeshi ya Uingereza pamoja na majeshi ya Tanzania, kwa nguvu fulani tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu haya madawa ya kulevya watu wanabadilisha mbinu kutokana na kile mbinu waliokuwa wanaitumia. Ikishagundulika wanagundua sasa, na sisi tufanye utaratibu wa kugundua mbinu nyingine. Mara ya kwanza walipokuwa wanatumia airport kupitisha, wakakuta wanakamatwa sana. Kwa hiyo ndio maana zeni sasa hivi wameingia kwenye maji ili kuweza kupitisha mizigo yake. Kwa hiyo cha kwanza kama cha muhimu ni kwamba lazima si wenyewe nchini kwetu ndani tuwe tumekubaliana na tuweke sheria ambazo zinaweza zikabana wale ambao wakubwa wanaoleta haya madawa, kwa sababu madawa ya kulevya haya watu wakubwa sana ndio ambao wanaomiliki pesa ndio wanayaingiza, lakini mtu wa kawaida tu, maskini wa kawaida inakuwa ni vigumu.
Tutaishia kwenye ugoro tu.
Tutaishia kwenye huo.
Ya kawaida anakula.
Kwa hiyo cha muhimu zaidi mimi naona kwanza si wenyewe tuweke sheria kali nchini kwetu, then tuanze kusaidiana na hao watu majeshi ya Uingereza kufanikisha hili.
Tuangalie serikali iliyopo, kuna kutumbua majipu na baadhi ya mataifa wanaiga ni jinsi gani serikali iliyopo sasa hivi wamejikita wamejinani zatiti kutumbua majipu ya mafisadi. Kama kweli wao angalau kidogo wamefanya kazi na imeonekana na baadhi ya mataifa wanaangalia, sawa. Pia kutakuwa na uwezekano pia kwa janga hili la dawa ya kulevya pia kudhibitiwa, liwalo na liwe, kwa sababu wakubwa ndio jinsi vile wenzangu wamechangia, wakubwa ambao wana wenye viela vyao ndio wanafanya mambo haya.
Kwa sababu kama mtu kama mimi sina ile hela, maana yake ni hela nyingi kwenda kununua madawa ya kulevya. Kwa hiyo ukiangalia wakubwa hapa ndio wanaagiza ya mameli, wanaanza kuzungusha huko Makinondoni sijui na wapi, kwa wale wadogo sasa. Kwa sisi wadogo tunatumia sana ndio ukauze. Mimi sina kazi na nataka hela. Na maisha ni magumu. Lazima nikauze.
Fanyaje?
Naenda kumuuzia yule wa chini tena, ambaye tena na yeye ni maskini tu na anatumia na anaharibika.
Kwa hiyo Mtanzania wa kawaida ambaye tunasema Mtanzania wa kawaida anazungumzia ukawaida wa kipato, Hana uwezo wa kuagiza sijui kilo kadhaa za madawa kutoka nchi za mbali, sijui mashariki ya mbali na vitu kama hivyo kuviingiza Tanzania.
Subiri kidogo, subiri kidogo, nipo kwenye kikao.
Lakini kitu kingine, kama hichi kitu wakubwa, tunasema viongozi waandamizi wa serikali walikuwa hawahusiki, wanapata wapi uwezo wa kupitisha madawa katika viwanja vya ndege, kwenye maji na maeneo mengine freely kabisa, hakuna pingamizi lolote?
Mm.
Wanapata wapi ujasiri ama huo uwezo? Kama kweli serikali ilikuwa kinyume na hivi vitu, wangedhibiti.
Tuichukue serikali ya sasa hivi na sisi tunavyoona athari zinavyoelekea, tuna ushauri gani kuhusiana na swala zima la kupigana madawa ya kulevya? Je, kushirikiana na mataifa mengine itasaidia ama kuna njia gani zingine tunazifahamu tushauriane na watu wasikie wanaohusika kwamba Watanzania tuna kilio hiki na tunaomba hili swala litokomeze? Njia gani?
Kwa ushauri wangu mimi ni kwamba ushirikiano wa kimataifa unafaa. Unafaa kabisa tukishirikiana nao.
Yeah.
Kama tumeweza kufanikiwa kwa namna fulani kudhibiti katika viwanja vya ndege, sasa hivi naona wameingia kwenye maji wakishirikiana na jeshi la Uingereza. Mimi naona ni hatua nzuri katika kuonesha ile nia ya kupambana na hivi vitu.
Mi nafikiri yani wadhibiti kuanzia kule yanakotoka, kwa sababu mi mwenyewe yani ni mwathirika mmojawapo. Mume wangu aliingia kwenye hayo madawa, yani akawa hafanyi kazi, ni mtu wa kulala, nilikuwa nimezaa naye watoto wawili. Basi kwa hiyo yani nikakuta tu yani ni mtu ambaye haeleweki. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe ni mwathirika mmojawapo, wale watoto sasa hivi nalea mwenyewe. Nilichofanya nikamwambia, jamani, ndugu mchukue baba, mimi nitakaa na watoto. Kwa hiyo kweli kama serikali imeona hili jambo yani linaathiri watu, ni kweli kabisa kama ameamua kudhibiti, walidhibiti kuanzia huko kwenye mizizi huko linakotoka, kwa sababu huku watu wanaletewa.
Pole sana.
Mfano mzuri.
Wewe
Okay, asante sana. Kwanza nimpe pole ndugu yangu hapa, jirani yangu, kwa mambo ambayo
kwa kweli lazima
Kwa kweli sana sana.
Na watoto wawili nalea mwenyewe, baba hayupo, yani
Mm.
kwa hiyo
ameathirika kabisa, ni mtu wa kulala, yani kama yani madawa ni
Unaona?
Alianza kula baada ya kuoa ama zamani ulipata akiwa anatumia?
mabaya. Alianza bangi. Mimi niliolewa naye lakini nilikuwa sijui, lakini alivyozidi kuendelea, yani akazidi kuharibika, ni mtu wa kulala.
Mm. Kumbe ni kazi yake.
Kwa hiyo haya madawa jamani ni mabaya, ni mabaya sana, na watoto wawili nasomesha
okay.
Stop over, stop over.
mwenyewe, napigana mwenyewe.
sawa.
Okay, asante sana.
Ehe kaka.
Okay, naomba upokee pole hizo kutoka kwangu. Ni dhahiri kabisa kwamba serikali yetu ya awamu ya tano imejikita katika kutokomeza hii hali. Ujue ndugu zangu wa Tanzania, hoja ya msingi hapa tukisema kwamba sijui elimu ianzie shule za msingi, sijui sekondari na vyuo, tutakuwa tunajidanganya. Lakini hoja ya msingi hapa ni wataalamu ambao wanawekwa katika mipaka, wana uchu sana na pesa. Swala hili ina maana kungekuwa na ajira kwa vijana, nadhani vijana wasingeweza kujiingiza katika masuala haya yote. Mimi napenda kupongeza ushirikiano wa nchi za mataifa mbalimbali kuja, lakini hoja ya msingi ni kwamba serikali hii ya awamu ya tano, nina imani kabisa kwamba ni watu wenye akili timamu, wajitathmini, watunge sheria ambayo itawabana wale ambao watabainika. Lakini nitoe wito kwa serikali yetu ya awamu ya tano, wale wote ambao tuliambiwa, tulisoma magazeti kipindi cha nyuma kwamba kuna orodha ya watu ambao wamebainika kuwa wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo sasa serikali ianze na hao, ili sasa sisi Watanzania tujifunze kutoka na hao,
Uwe mfano.
Asante.
watoe mfano, sio kuongea tu kwenye vyombo vya habari na kwenye magazeti kwamba kuna orodha ya watu wanatumia madawa ya kulevya, watu wanapeleka sijui nini, na wanaharibu sana vijana.
Kuna mapapa, si kuna manyangumi.
Wanaharibu sana. Kwa hiyo ina maana serikali hii na imani kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais ambaye yuko makini. Kwa hiyo ajaribu sasa kukaa na waziri wa sheria na katiba, watunge sheria ambayo itawabana hawa watu, kwa sababu wanaharibu vijana.
Kweli sana
Kusema ukweli, wanaharibu vijana kama ambavyo mmesikia,
Sawa,
sana,
Na watoto
janga
ni kweli
wadogo.
janga ni kubwa.
tunapata shida
Jangwa.
Kama huyu aliolewa.
kabisa. Yaani mi napigana kweli, yani hapa nilipo.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo elimu itolewe sawa, lakini tutoe ushirikiano mkubwa, hasa serikali iwabane hawa watu.
Kwa hiyo madawa ni mabaya, hayafai kabisa.
Unajua elimu ikianzia kwa wale viongozi ambao wako kule, huwezi ukamtoa kijana kijijini eti akapeleleze eti Dawa za kulevya vinauzwa wapi? Au haiwezekani, ni watu ambao wanajua kwamba tupitishe wapi, tupeleke wapi.
Kwa mimi nasema na kwanza ni asante kwamba serikali kama inaweza kuziba hii kiwanja hii airport, kiwanja ya ndege isipitize hiyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na hapa kwenye maji sasa najua kabisa yatasibwa. Ikisibwa mimi nasema ni asante kwa serikali.
Na ukizingatia wataalamu wameletwa kutoka nchi zingine ambao wenyewe wana utaalamu zaidi wa kudhibiti
Ndio.
hizo biashara katika njia za maji.
Na wale watu ambao yanafuruta hiyo madawa ya kulevya wajaribu tu kuacha kufanya waige sisi wa Masai vile ambayo tunakaa ili waweze kuacha, kwa sababu sisi hapa tungekuwa na sisi tunatokoa
Hao akili zao zisha.
Muache ugolo kwanza.
hiyo hamna,
Leo ugolo, kesho bangi, kesho kutwa madawa.
Ugoro naye ni bangi.
na tungefuruta hiyo madawa nafikiri kama ukikula hiyo unalala. Kazi ya ulinzi ungefanya nini? Linda wakati nalala we, tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo.
Bongo ni kijana mdogo tu. Teenager sasa hivi ni mtu wa kulala.
Na kama unataka kujua sisi kesho tutakuwa hapo, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Sasa hivi mimi nafuatilia, tunaenda mapumziko, alafu tutakuja mada yetu ya
Sio wajaribu kuacha
Kuna mada ya pili bado.
pili. Usitoke hapo, subiri hapo hapo.